Somo linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maandalio. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajiandaaje? Tunajipangaje? Tuna mwezi wa mavuno. Umejiandaaje kwa ajili ya mavuno? Umejiandaaje kwa ajili ya Mungu jioni ya leo unapofika kwenye madhabahu ya Mungu, kwamba umejipangaje kutoka nyumbani, kwamba nikaseme nini na Mungu wangu, nikanene nini na Mungu wangu, kwa sababu anasema ibada njema inaanzia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anapopanga ibadani, na hakika kabisa anaanza kupanga akiwa nyumbani, kwamba leo siku ya ibada, naenda kumwabudu Mungu wangu, naenda kumtukuza, maana yeye anastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaambiwa maandalio ya moyo, wewe ulivyojiandaa kutoka nyumbani, kama umejiandaa kupokea, kama Mungu kupa haja ya moyo wako. Kama hujajiandaa kupokea, umekuja kwa ajili ya kumwangalia mtu, kumwona mtu amevaa hivi, amevaa hivi, hakika utatoka mtupu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ukitoka nyumbani umejiandaa kwamba nataka kwenda kujengwa kiroho na kimwili, na Mungu akaseme na mimi, hakika Mungu atakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi twende tukaangalie kitabu cha Mithali. Mithali 16, Mithali 16 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za mtu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Moyo wa mtu ukifikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa jioni ya leo kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Umejiandaaje mwana wa Mungu? Tumemaliza huu mwezi wa kujengwa, tunaenda kwenye mwezi wa mavuno. Sasa unajiandaaje kwenda kupanda mbegu yako ili ukavune? Kwa sababu pale kuna upandaji wa mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kupanda ili tuvune, lakini unapandaje? Kupitia moyo. Moyo wako umeuandaaje kwa ajili ya kupanda? Unaweza ukapanda kwa furaha na amani, naweza ukapanda kwa chuki ambayo huwezi kuvuna, kwa sababu unajikuta labda unapanda ambapo pasipo kupenda moyo wako. Unaitoa sadaka kwa kunung'unika, maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika unavyonung'unika na kunena na kuwaza kwamba yani sadaka niipeleke, hauwezi kuvuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo tunavyoambiwa mioyo yetu tunaiandaaje?
Hakika utakavyouandaa moyo wako toka nyumbani na Mungu utamuona. Unauandaaje? Kwa sababu kuna watu wengine tunatoka majumbani tumekwazana na wenzetu, halafu nakimbilia madhabahuni kuja kumtumikia Mungu, kuja kumwabudu Mungu na sadaka yangu nikiwa nayo. Hiyo sadaka unaweza ukaipanda, haiwezi kuleta majibu kwa sababu hujatengeneza kwanza na mwenzako ama jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama ibada inaandaliwa nyumbani, hakika hata moyo wako tengeneza ukiwa nyumbani, hata sadaka yako hakika itakuja kujibiwa. Bila kujiandalia nyumbani, hata sadaka utoe shingapi. Na ndio maana tunaona kipindi cha Yesu, yule mwanamke mjane alitoa shilingi au senti, ilikubaliwa na Mungu na akaonekana Mungu amembariki kwa sababu alitoa kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliotoa mahela mengi lakini walijikuta hawakupata majibu. Wanasema kwamba mimi nilikutolea sadaka, nilitoa fungu la 10. Ulilitoaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ulilitoaje ile fungu la 10? Au ulitoa hizo hela unazozisema nyingi, ulizitoaje? Kwa moyo wa ukunjufu? Kwa moyo wa kubondeka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana tunaambiwa tuandae moyo wetu. Tunasikia mtu wa Mungu anasema mwezi wa mavuno. Sasa kama mwezi wa mavuno, wewe unajiandaeje kwa kupanda mbegu yako huo mwezi wa mavuno, ili uhakikishe hakika kwamba nitapokea? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake fungua moyo wako uandae. Napenda kusema hivi, hata sadaka yako unayoipenda kuitoa katika madhabahu inatakiwa iandalie nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Andalia nyumbani, uhakikishe kwamba hii shilingi kadhaa naenda kumtolea Mungu. Sema nayo hiyo sadaka kuanzia nyumbani kwamba hii ni ya ujenzi, hii sadaka ya kawaida. Sema nayo kuanzia nyumbani, kwa sababu watu tunakuwa na shida mbalimbali, lakini tunatoa sadaka, lakini tunajikuta hatufunguliwi kwa sababu hatusemi na sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anzia nyumbani, omba, na nyumbani kwako madhabahu yako ni kitanda ambacho nacholala. Kwa mfano kama Jumapili unavyoamka asubuhi, unajua kabisa kwamba leo ni siku ya kumwabudu Mungu, siku ya kwenda kumwinua Mungu. Hakika utaandaa sadaka yako kwamba sadaka yangu ya kesho ni hii hapa na hii hapa. Unainenea, unasema nayo. Hata shida yako yoyote ulionayo, sema nayo kuanzia nyumbani. Mungu hapa anakuja kusawazisha tu. Wewe tayari unakuwa moyo wako umeshauandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunatoka wengine hatujaandaa hata sadaka. Unafika hapa hujui lolote, na wengine tunakuja hatujui hata nakuja kufanya nini. Na ndio inafika stage ya kwamba mtu wa Mungu anasema omba. Mwingine ukimwangalia amesimama tu, anawashangaa wanaoomba. Yeye hana hata habari kwamba sijui anaomba nini, sijui anafanyeje. Simama uabudu, mwabudu Mungu, ndipo kuna majibu yako. Anashangaa tu, haelewi hata kinachoendelea kwa sababu hajajiandaa na ibada, hajaandaa moyo wake kwamba naenda kusema na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika ukishasema na Mungu wako kuanzia nyumbani, hata sadaka yako utakayokuja kuipanda Mungu atajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bila hivyo unatoka tu bila kujiandaa. Na ndio maana tunaambiwa sadaka yako nao ipeleka kwa Mungu. Kama umechukizana na ndugu yako, jirani yako, mwenzako, tengeneza kwanza njia zako huko. Tengeneza kwanza ndipo ilete sadaka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutengeneza ni nini? Maana yake unajiandaa moyo wako Kwamba naenda kumuomba Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, na ndipo atakapokuja kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kujiandaa hata majibu huwezi kuyapata. Napenda sana kutumia hilo neno kwamba jiandae. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Wewe unaandaa nini? Hata una shida kuja kusema na mtumishi wake au mtumwa wake, mtu wa Mungu, kwamba nahitaji akaniombee hiki. Wewe je, moyo wako umeuandaa? Akiniwekea mkono napona? Au unamtegemea yeye mtumwa wa Mungu kwamba atakapoweka tu mkono nitapona? Lakini kinatakiwa moyo wako. Na ndio maana unakuta kuna watu tuna magonjwa ya muda mrefu hayaponyeki kwa sababu mioyo yetu hatuifungui tukaiweka wazi, kwa sababu ya kwamba nikifika madhabahuni leo hili tatizo latosha kwenye maisha yangu, nimetosha kuanguka na mapepo, nimetosha kulia, nimetosha hizi roho zinazonitesa kwenye maisha yangu. Leo hakika nikikanyaga madhabahuni, sadaka hii, hata kama nitaenda kwa mtu wa Mungu, naamini leo ninavyotoka kwenye mlango wa hema la Bwana nitoke nimefunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Yesu utamuona, lakini bila kujiandaa ukategemea niende nikamuone. Wengine wanakuja kumuona mtu wa Mungu, nikamuone, ila ana shida yake, ila anakuja kumuona. Huwezi kufunguliwa. Jiandae, namtaka Yesu akaingie ndani mwangu, anihudumie ili anijibu haja ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana tumeambiwa hapa, huyu ni Daudi alisema, wewe utakapouandaa moyo wako, hakika Mungu utamuona kwenye maisha yako, atakujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe. Wewe unaweza ukajiona uko sahihi, unaweza ukajiona uko sahihi, lakini kumbe uko tofauti. Kuandaa ni kuandaaje sasa? Jiandae, omba toba. Omba toba kuanzia hata nyumbani. Kama umekwazana na mwenzio, unakuta wengine tulioolewa, waliooa, mnaweza mkakwazana na mwenzako, lakini hapo hapo hujaomba rehema, hapo hapo hujamwambia nisamehe, unakimbilia madhabahuni kuja kumtumikia Mungu, kuja kutoa sadaka yako. Nani atakayejibu hiyo sadaka? Mungu yupi anayetaka magomvi? Mungu yupi anayetaka faraka? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka amani, Mungu anataka furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uangalie sana kwamba ninapoenda hemani mwa Bwana nimekosa hili, tubu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwanza na Mungu wako, mwambie Mungu nisamehe, na mimi mwenza wangu nimemkosea. Ninapoenda hemani mwako naenda kutumika, naenda kumwimbia, naenda kuimbaje. Na ndio maana tunajikuta saa zingine tunakoswa vibali kwa watu, kwa sababu umetoka una faraka kule, unakuja kukimbilia madhabahuni. Mungu humuoni. Natoa mfano kwa waimbaji, mnisamehe. Kwa mfano hata praise, wewe umeteuliwa hiyo siku, umefanya zoezi ya kwamba leo unaenda kusimama kuabudisha au kusifisha, halafu wewe umegombana na mme wako, umegombana na mke wako, unakuja kusimama hapa. Hata kama mwimbo utakapokuwa mzuri kiasi gani, tayari umeshajifungia kibali. Huwezi kupata kibali kwa watu wanaokusikiliza ili nao wapokee, kwa sababu wanatarajia wewe nguvu ulionayo ukishaimba na umejiambatanisha na Mungu, na wao ndio huku jinsi ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama umegombana na mwenza wako, unakuja kusimama hapa, hakika utaona unaimba kama unapiga kelele. Saa zingine watu wanakuangalia tu, manake hawapokei, manake kibali umejifutia. Umekosana na mwenzao, hujaomba rehema, hujamwambia nisamehe, au yameisha, au mna wiki nzima hamsemeshani. Kuna ndoa zinazofikisha wiki nzima, mwezi, Hawasemeshani kabisa, halafu anainuka anakimbilia madhabahuni. Huyo ni Mungu yupi unayekuja kumwabudu? Mungu wa namna gani? Mungu anataka amani na furaha, hataki magomvi. Kwa hiyo maana yake ukikimbilia hapo unakuja kuabudisha, utajiona kama vile nilikuwa naimba leo lakini watu sioni hata wanapokea. Hawapokei kwa sababu hujatengeneza na yule anayeachilia nguvu ili waipokee wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujitahidi sana kutengeneza njia zetu, hata sadaka tunazozitoa ili zipokelewe na Mungu atuhudumie, hata huduma tunazozitoa zipate vibali. Bila kuombea wewe mwenyewe, usitarajie kwamba unapofika hapa Mungu ndio atafanya mwenyewe. Anza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza mwenyewe kutengeneza. Kwa ukishaomba, hata kama umekwazana na mwenzio, naomba rehema. Na ndio maana tunasema kwamba wale tulio na huduma tujitahidi kuwa tunawahi hata kwenye maombi, ili muombe pamoja, muite nguvu ya pamoja. Mtakapokanyaga katika madhabahu, hakika atakayesimama kuimba, kuna nguvu ya ajabu itakayotokea, itahudumia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kufanya hivyo, kuandaa moyo, unakuja na chuki hapa, unamchukia yule, unamchukia mama harusi, humpendi, ukimwona hivi amesimama unachukia, hakika huwezi kupokea. Na ndivyo alivyosema na mtu wa Mungu wiki iliyopita, kahubiri sana, kama humpendi mwemezi na unakuja mahali hapa kuabudu, ni Mungu yupi unayemwabudu ambapo yule mtu unayemuona humheshimu, humpendi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata neno linasema kwamba unampenda Mungu ambaye humuoni. Kwa nini unamchukia mtu ambaye unayemuona? Mungu utampendaje? Hakika mimi nampenda sana Mungu. Unampendaje Mungu ambaye mwanadamu unayemuona humpendi? Tunaambiwa Mungu, mtu ameumbwa kwa mfano wa nani? Wa Mungu. Sasa kama mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, halafu unamchukia, halafu unataka kwenda madhabahuni ukamwabudu Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika yatupasa tujipatanishe sana na Mungu kwa mwaka huu wa utukufu mwingi, ili tuuone, ili tupande na tuvune. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mwezi huu ulikuwa wa kupanda na kujengwa. Mwezi unaokuja tunavuna nini? Ulipanda mema ndicho utakachovuna. Ulipanda mabaya ndio utakayovuna. Na ndio maana hata neno yatuambia apandacho mtu ndicho atakachovuna. Moyo wako umeandaa vibaya kutoka nyumbani, unakuja kumwangalia mtu leo, naenda kumwangalia fulani amevaeje. Hakika utamwabudu yeye muda wote mpaka ibada itaisha, utatoka kapa. Ukifika huko ambao unaweza ukaulizwa, leo mtu wa Mungu kafundisha somo gani? Ilikuwa somo gani kweli? Yani nimelisahau. Manake ulikuwa haumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuandae mioyo yetu ili tukapande na tukavune. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 3, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Kabidhi kazi, manake vitu unavyovifanya au kazi yako ulionayo uikabidhi kwa Mungu. Na ndio maana nimesema anzia kuombea nyumbani. Iandae sadaka yako, nao hakikisha hii ni sadaka ya fungu la 10, sadaka ya kawaida, sadaka ya ujenzi. Andalia nyumbani, mwambie Mungu, hii sadaka ninaipanda ya fungu la 10, nitakapoenda kuitoa kwenye madhabahu yako ikaseme, ikanene na mahitaji yangu. Sadaka inanena. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema sadaka inasema na matatizo ya mtu. Unavyotoa hapa si kwamba tu nimetoa nimemaliza. Sadaka hiyo inaenda kusema na Mungu, kwa sababu inaenda kufanya kazi ya Mungu. Linajengwa hema, Kama hivi madarasa ya watoto yanajengwa. Hakika hapo Mungu anavyojengewa na wewe unaenda kutengenezwa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaambiwa tukabidhi njia zetu, kazi zetu, tukabidhi kwa Mungu, hata mawazo yetu yakadhibitike, ambayo sasa nimewaambia moyo wako umeuandaaje, umejipangaje kwamba leo unaenda kumwabudu Mungu. Umeandaa nini? Hata jioni ya leo umeandaa kujibiwa nini? Ulivyotoka nyumbani unataka umuombe nini Mungu? Kwa sababu alisema leteni hoja kamili mbele zangu. Hoja gani? Manake hoja unaiandaa ukiwa wapi? Nyumbani. Umepanga leo, Mungu wangu naenda kusema nao hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaambiwa tukabidhi kazi, mawazo. Anasema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, na hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kuna mambo mengine unaweza ukawa unapatwa na mabaya, kumbe ni kusudi. Tumesikia mama hapa, Mama Jose kasema hakutaka kwenda kwenye msiba, lakini alienda, kumbe lilikuwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapata mabaya, akapatwa na ajali, lakini kumbe alitaka Mungu wa madhabahu ya ukombozi na urejesho akajidhihirishe huko Mwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakika walimuona, na anaweza akashangaa muda si mrefu wakaanza kumtafuta ndugu, namtaka huyo Mungu wako uliyekuja kumuombea kwenye msiba, tulikoenda kwenye msiba wa fulani, namtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaweza mtu akawa ni mbaya kumbe kwa kusudi, na unaweza ukakaa na mtu mbaya kumbe kwa kusudi, ili kusudi Mungu aonekane ndani mwako, au pate nguvu ya kumtafuta Mungu, au kukuzwa imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakaa na familia, watoto, mme, mke. Unaweza ukakuta mke kile unachomwambia hiki haelewi, au mme unaomba na kuomba lakini bado hajabadilika. Usikate tamaa, maana yake saa zingine unakuta huyo mwanaume anakufanya wewe mwanamke usimame kwa imani, kwa sababu akiwa mstaarabu, akiwa mwema kila wakati, akiwa wewe kwako ni kizuri tu kila wakati, hakika saa zingine utamsahau Mungu. Utakaa utarelax kwamba mimi kila kitu kipo, mume wangu mpole, nakula, navaa, kila kitu. Leo hata ibadani siendi. Leo siombi. Unalala bila kuomba kwa sababu huna changamoto. Lakini ile changamoto inatufanya kumjua Mungu zaidi. Na ndio maana Mungu amesema hapa, hata wabaya wako kwa kusudi. Huyo mme wako anakufanya ili uombe. Huyo mme wako anakufanya umtafute Mungu zaidi ili imani yako iongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwachukie hata wale wabaya, wapo kwa kusudi, kwamba Mungu ulinipa mme mlevi, hakika ipo siku ataacha pombe. Manake utasimama kuendelea kumuombea, hakika ataacha nini? Pombe. Anavyoacha pombe tayari wewe imani yako imeshajengwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mstari wa 5, kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Mwenye moyo wa kiburi, wewe unakuwa kila kitu mimi nakijua, mimi najua, mimi najua hiki, kila kitu wewe unakijua. Manake ni roho ya kiburi. Anasema Mungu huwezi kukoswa adhabu. Hata kwa mfano umekuja labda ibadani, ukasoma mstari ambao unaujua, ukasema huo mstari naujua hata nisipofunua Biblia. Neno la Mungu halizoeleki. Neno la Mungu ni jipya kila wakati ulisikiapo. Na ndio maana mapepo yanatetemeka mbele za Mungu kwa sababu yanajua. Tunaambiwa tusizoelee neno la Mungu.
Hata kama liko kichwani, likitajwa lione jipya. Ona kuna uponyaji wangu, ona kuna kitu changu. Usiseme huo mstari na ujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kinakuwa ni kiburi cha uzima, ni chukizo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 6, kwa rehema za kweli uovu husafishwa. Rehema manake toba. Nimeanza kuambia toba, omba toba huko nyumbani. Mwambie Mungu wako leo nanyanyua mguu wangu kwenda ibadani. Usikimbie tu huko mmegombana afu unakimbilia madhabahuni. Wengine unakuta hawasemeshani na jirani. Wengine humu humu tunachukiana. Halafu unamtaka Mungu akuhudumie. Yesu anasema tengeneza kwanza njia zako, ziandae njia zako, ndipo utakapomuona. Bila kujiandaa huwezi kumuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru Baba kwa wema wako na uaminifu wako. Umetupa nguvu, umetupa kibali zako. Tunasema asante Baba kwa ajili ya kibali hiki. Asante kwa Roho wako Mtakatifu kusema nasi jioni ya leo, kutukumbusha maneno mazuri ya kwamba mwanadamu anapaswa kujiandaa yeye mwenyewe. Bwana Yesu, nami ninaamini kabisa maandalio ya moyo wangu, na ndipo nitakapopata hata haja ya moyo wangu, na ndivyo utakavyonijibu katika Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana